Karibu kwenye matangazo ya moja kwa moja ni NBC Premier League kwa msimu wa mwaka 2022-23. Azam FC unaokaribisha Coastal Union Mangush kutoka pale jijini Tanga. Kwa ugeni wako unalazimika kwenda kumsalimia mgeni wako kwamba habari za hapa muhali gani. Gilbert Mrina ndo mwamuzi wa kati, atasaidiwa na Sudi Lila pamoja na Kasimu Mpanga, wakati Zawadi Yusuf atakuwa mezani pale. Lakini hapa ni kutajia kikosi cha Azam FC ambacho bado Al Ahmada anaendelea kukaa langoni, wakati Prince Dube pamoja na Abdul Hamis Suleiman Sopu atakuwa mbele kule. Lakini kwa upande wa Coastal Union mabadiliko si makubwa sana, Miraji akiendelea kuanza kwenye lango lile, Miraji Hassan, lakini mbele kule kama kawaida Maabadi. Na kwa filimbi hiyo ndo tunakwenda kuzianza dakika 45 za kipindi cha kwanza NBC Premier League, Azam FC wakicheza na Coastal Union. Tanguliza nzuri sana pembeni kule, Kipre Junior kama kawaida kafinya mtu. Kipre wa pili, moja moja na hesabu, piga ile lakini imekataa. Gwalala amepoteza mpira ule kwa Pasco Msindo, ingiza ndani huku Kauzuri Tenje Akaminko weka ndefu ndani kule kumtafuta Prince Dube, target yake kwa sawa sawa, kabubu likienda nje. Tenje Albano taka kugeuka ile, anamewekwa chini, anaitumbukiza kubwa kule kwenda nje, goal kick. Sopu Abdul Hamis Dube kanda mpira nje ule, goal kick. Alijaribu target yake kama anaweza kuwa sawa sawa na kutafuta far post kule, vipimo vikaongezeka. Saliu mwamuzi kameza filimbi ile. Gwalala, Grayson Gerard Gwalala kapembeni kule, jaribu shuti la chini chini ile, wanatangulia Coastal Union. Mpira ulionekana kama unakwenda nje hivi, kama masiara masiara hivi, mpira ambao haukuwa na hatari yoyote, kimaajabu maajabu tu, mpira moja kwa moja unakwenda nyavuni, wakitangulia Coastal Union. Watu wakienda kucheza pembeni kule, kwi kwi kwi, goalkeeper haamini, akipambana nao Grayson Gerard Gwalala akamwekea Bertrand Kumfo, mpira uko unakwenda taratibu kama unakwenda nje hivi, kumbe uenda pembezoni kule anakotagia kuku, na Coastal Union wakitangulia goli moja. Lianga, Kipre Junior, Kipre kona, Lianga anaitumbukiza kubwa ndani kule, gonga kichwa kile, bado inazagazaga, unaondosha Coastal Union. Kona nyingine, hapo inaonekana amepata maumivu Lamek Elias Lawi alikwenda kuutoa mpira ule, ipigwa kona ile na Ayubu Lianga, Dube akagonga kichwa katika harakati za kuutoa mpira ule, ameenda akagonga chuma pembeni. Bahati mbaya kwa inatokea, aliruka lakini akaenda akagonga chuma kile cha pembeni. Pigo kona nyingine kwenye lango la Coastal Union, rudisha Lusajo, bado inazagazaga. Akaminko James anajaribu mwenyewe, kwenda nje. Ruben Lianga kaitumbukiza ndani, cheza uzuri, anaondosha wakati huu Miraji Isa Liundala, Ayubu Lianga anaitumbukiza nyingine tena ndani kule, gonga Dube, cheza golikipa anakamata, anamtoka, anauwaya, anaunyaka tena maridadi. Ilitumbukizwa nzuri ile na Lianga, Dube kagonga kichwa, lakini uhodari wa golikipa Mahamud Mroiville akawa amegongana pia na Dani Amoa wakati anafuata kwa mara ya pili, lakini Dani Amoa akaonyesha mchezo akiungwana kwamba ilikuwa dhamira yake, naye pia alikuwa anautaka. Abad, pasi ya pili ya kifua inaitoa offside. Amadi Rajab akiona mwamuzi msaidizi nambari 2 Kasimu Mpanga. Msindo awekwa chini, kadi ya njano ikienda kwake Bertrand Kumfo.
Reaction yake itakuwa imemponza Ngafei Komfo. Juma Albano akiendelea kuzungumza jambo na mwamuzi. Vuta ya kwanza ikagoma, kamkanyaga chini huku mwamuzi akaiona. Napigwa moja kwa moja ndani kule na kao zuri na kamata goalkeeper Mahamud Mroiville. Maabadi Maulid Maabad ameuwai. Maabad yeye na Dani ya Moa. Maabad anaingiza ndani kule, akosekana mtu, tumbukiza pasi ile. Akaminko James, free kick ya dhahiri, mtu ambaye anataka kujihadhari akipata kadi. Kipre kaweka kwenye njia ndani kule kumtafuta offside. Abdul Hamis Suleiman Sopu, Prince Dube, Baraka Hamza na dhahiri ilikuwa ni imewekwa kwenye njia ndani kule aipate Msindo naye kaipata, na anaitupa kwenye njia kwa Kipre Junior. Kaa uzuri anacheza mpira ule, Katibu Kombo Ali anaondosha kabumbu lile, bado anapambana nayo Miraji, anatolewa nje, goal kick. Kana kuna jambo limemsibu kijana Lusajo Lukaga Mwaikenda katika harakati zake za kupambania mpira, yeye na Miraji Abdalla Hassan Idi Maabad, kati ya tani nzuri ambayo alifanya Grayson Gerard Gwalala akaiweka kwenye njia maridadi ile shuti ambalo kama alikuwa kuwa na madhara yoyote, kana kwamba mpira unakwenda nje hivi. Kwa surprise watazamaji waliopo nyumbani na walioko uwanjani, kushangaa mbona kama mpira unacheza kwenye nyavu kwa upande wa ndani, inaonekana kama unakwenda nje hivi, kumbe ndo unaenda ndani hivyo. Tukashuti kweli kweli. Bertrand Komfo Ngafei. Isali Undala anatumbukiza kubwa ndani huko na kaa uzuri, ondosha Miraji, bado unazagazaga. Mwamuzi anasema Pasco Msindo amecheza fao, ameikuta Miraji beki wa kushoto, tumbukiza chini chini ndani kule na kaa uzuri, anakamata goalkeeper Al Ahmada. Msindo anaiweka kubwa ndani, gonga kichwa kile, mpira ule unakwenda nje, haikuwa kwenye target sahihi. Junior Kipre anaitumbukiza kubwa ndani huku, gonga Lianga, nafasi ile kwa Sopu, kwenda nje, kona. Baada ya kutengewa ile, umebabatiza babatiza watu. Hata hii pia Lianga tumbukiza kubwa ndani kule, umetulizwa bado. Sopu giza ndani huku nazo. Isa Liundala anajaribu mwenyewe shuti la mbali, ile mpira unakwenda nje, goal kick. Akaminko anafinya mtu, Akaminko ananyosha mwenyewe, unakwenda nje, bado anakosa target. Finya maridadi kabisa, lakini piga na mguu wa kushoto kamgomea. Naam, dakika 45 zikimalizika kwenye uwanja wa Azam Complex Chamazi jijini Dar es Salaam. Wala haoni tabu kutembea na jezi zao, bila shaka wengine wanaenda nazo kazini. Kimuuliza mbona umevaa jezi, nakwambia ya Yanga. Kaufike sasa kwa Mubarak Hamza, ana kasi. Mubarak anaingia kwenye boksi, Mubarak anapiga shuti lile kwenda nje. Aliingia nao kwa nguvu ndani ya boksi lile Mubarak Hamza kanyosha, lakini target yake ikiwa sawa sawa moja na Reliant Lusajo. Ingizwa ndani kule, ndosha uzuri. Chimbele ndani sasa kwa Ayubu Lianga. Ayubu ametumbukiza pembeni kule kwa Prince Mpumelelo Dube. Dube, goal kick. Jaribu kumaliza mpira ule, lakini target ya mguu wake haikuwa sawa sawa. Wale watetezi Kwambia sio mguu wake. Manyama na maji mengi. Kutolewa nje mpira ule. Jackson Kataga Shija fanya sliding tackle ile. Kipre Junior anajitangulizia ndani mwenyewe. Kipre tumbukiza ndani huku, Kauzuru anaondosha Miraji Abdallah Hassan. Sindo Sopu Ndala Akaminko kajitengenezea mwenyewe Akaminko. James Akaminko anawarejesha Azam FC mchezoni, akiwanyanyua mashabiki wa Azam FC ambao walikuwa wametulia tuli kwa dakika zaidi ya 50. Kama walivyofungwa Azam nje ya 18, shuti ambalo kama aliendi hivi, goli lile lile upande ule ule wa kaskazini, maeneo yale yale, upande ule ule wa kushoto mwa golikipa alikofungwa golikipa nambari 1 wa Komoro Alhamada, ndio anafungwa golikipa nambari 2 wa Komoro Mahamudu Mroiville. Alitaidi kuchumpa akiingia kuchukua nafasi ya Kipre Junior. Wametolewa watu wa pembeni, wameingizwa wengine wa pembeni wanaweza kukimbia. Gwalala na malikumbana na ndani ya Moha Akiangai Engai na Yolo anaambia hapana, tulia, wewe sio Masai. Mwingine mpira ndivyo ulivyo. Inaonekana Akaminko ameiweka ile kwa Msindo kwenda nje, ni goal kick. Imetupa kwenye njia ndani kule, offside. Amadi Rajab Maji Mengi akiingamua mwamuzi msaidizi nambari 2 Sudi Lila na kwa Yakobo mmoja alikuwa anaitwa Lawi. Viongozi Mguto pia yuko hapa. Haya zaidi Lusajo Lukaga Mwaikenda akiweka mjini kule kwa Dube, kazuri na kamata goalkeeper Mahamudu Mroiville. Lusajo Lukaga Mwaikenda, Prince Dube, bado Dube babatiza Msindo Pascali let tako ile, wanapata free kick ya Azam FC, akisema hapana, huyu kajiangusha. Tenje aliitandika ile na Prince Dube. Nado anapiga moja kwa moja, cheza golikipa na dive na kutoa nje. Patie save, fanya save maridadi sana goalkeeper huyo Coastal Union Mahamud Mroiville. Pascal Msindo anaingia nayo mwenyewe, Msindo anawekwa chini, mwamuzi anasema hapana, nyanyuka kabumbu liendelee. Gemu mgange gange, kana amekamata sikio lake lile kwa kusukumana yeye na maji mengi na mwalikanyagwa sivyo bahati na Gwalala wakati anamruka ile kuta amemkanyaga Isali Undala. Piga mpira mrefu umefika Nado. Nado anatupukiza ndani kule kwa Dube, imetengwa ile. Yaya Zaid, kijana wa Magomeni Mwembe Chai, Yaya bin Zaid akiutumbukiza moja kwa moja nyavuni. Alikunjuka mithili anagonga voli ile.
Kwa na wenyewe wameenda kucheza kule kule upande ule ule. Pigwa ndefu huku kwa Idd Suleiman Ali Nado. Akachekecha ikachekecheka. Prince Mpumelelo Dube akamtengea ile Yahya bin Zaid. Akaweka mpira nyavuni moja kwa moja. Voli moja matata sana, mpira unakwenda nyavuni na kumwacha Mahamudu Mroiville hana la kufanya. Angefanyaje tena? Kumlaumu pale utamtia lawama za bure. Amekutana na kigingi kile. Coastal Union akiona kwamba yeye ndo alicheza fao, akiwaambia tusifuatane fatane. Stadi zilionekana za mchezaji ule wa Coastal Union. Na pale nje midfield nao mashabiki yao sasa, hata kasi ya kupiga ngoma imeongezeka ongezeka. Na alionyesha stadi zake zile. Bertrand Sospeter Bajana control imekataa ile. Maabad Maulid yeye na mmoja anaweka kwenye njia huku. Mubarak Hamza anaitumbukiza ndani kule na Kazuri anaondosha Manyama. Tenje tena ambao umetumia undava hapo. Sospeter Bajana jaribu shuti la mbali kule. Goli la namna gani linafungwa hapa Azam Complex. Hamadi Majimengi, moja ya goli bora kabisa tunalishuhudia hapo kwenye dimba hili la Azam Complex. Haikutegemewa kama angeweza kupiga kwa kiwango kile, haikutegemewa kama angekuwa na maamuzi hayo, wala haikufikiriwa kama ana nguvu kwa kiasi hicho. Hamadi Rajabu Majimengi anawarudisha Coastal Union Mangushi, vijana kutoka barabara 11 Ngamiani Tanga. Shuti linakwenda moja kwa moja nyavuni. Amejitahidi kadri alivyoweza kuruka pamoja na kimo chake kirefu, lakini wapi, mpira umeenda moja kwa moja nyavuni. 2-2. Kisikia kombora basi ujue ndio kama hili. Moa Lusajo Lukaga Mwaikenda akitupa ndani kule, gonga kichwa kule, mpira unapaa juu ya lango. Goal kick. Muzi itumbukiza kubwa ile na Lusajo zaidi akaenda juu, mpira ukapaa juu zaidi. Kipa naye pia akaumia kwenye kabumbu. Mambo hayo unayategemea sana dakika hizi, watu huwa wanaumia sana. Kufuatilia mechi nyingi, dakika hizi ndo za kuumia umia. Bali sana alipokea mpira ule akajitengea na kutengeneza vizuri, akamchungulia golikipa alipokaa, vipimo vyake vikawa viko sawa kabisa. Aliangalia mara moja, alinyanyua kichwa kile, alipogundua tu jambo lile, basi shughuli ikabadilika. Piga mashine kweli kweli, Majimengi anataka kuingia upande wa Coastal Union, anakwenda nje. Mubarak Hamza ingia Joseph Ziwa, bila shaka anakwenda kulinda zaidi. Yusuf Jamal anaonekana kama alikuwa anagoma kutoka, kadi ya njano ikimsindikiza baada ya kugoma kutoka. Kana pia elewani na mwamuzi Mahamudu Mroiville.
Anaita daktari, mwamuzi amejisachi mfukoni. Anaita daktari, mwamuzi amejisachi. Ameishika kabisa mkononi. Mwamuzi ameishika kabisa mkononi. Kakubaliana sawa, unaumwa na madaktari njooni mumtibu ili nisije nikasahau. Ameishika kabisa mkononi. Ikiwa tayari zile dakika 4 zote, kadi ya njano akionyeshwa goalkeeper Mahamudu Mroiville. Baada anaitumbukiza kubwa ndani kule, gonga kichwa kule Manyama, offside. Edward Charles Manyama. Isandala unaweka kwa Msindo. Msindo anatumbukiza ndani kule, anakataa, bado nafasi ile kwa Azam. Jioni Azam anarudi mchezoni mwishoni kabisa, wachezaji wakienda kulala naye chini golikipa kwamba tuendelee tu kulala, kama ni ishu ya kulala tumekuja kukupa support, tuendelee kulala. Kama kweli kulala ni kutamu, basi na walale. Furaha imekuwa kubwa, hakuna anayeamini, sio Hashimu Ibi wala Thabiti Zakaria wala sio wa timu. Pascal Gaudence Msindo ilipigwa kichwa kile, ikawa ni back pass, ikamkuta Idd Seleman Ali Nado, mfalme wa Ndondo Cup ambaye ameamua kucheza Premier League sasa, anauweka kwenye nyavu. Mahamudu Mroivili kalala we, mwishoni kapata kampani ya kulala na mambo yamebadilika. Hii ndio soka la Tanzania, hii ndio NBC Premier League, hii ndio ligi kuu ya Tanzania. Mpira hauishi mpaka huo umekwisha kabisa. Nado akisema amewamaliza kabisa. Maabadi Maulidi anachokifanya sio sawa, anarusha maji kuelekea kwa upande wa mwamuzi. Mwamuzi amepuliza filimbi, anaamua nini? Bado benchi linakosa nidhamu la Coastal Union, linarusha maji kwa wachezaji wa Azam FC. Sio picha nzuri sana kwao. Bumbu limemalizika, bumbu likimalizika namna hiyo. Mpaka wakati mwingine, uwe na usiku mwema.